Na kwa hili TANESCO, kata umeme kwa mtu yoyote unayemdai, ili mradi unamdai kwa haki. Na nitoe wito kwa yeyote anayedaiwa, wa kimo chochote, wa saizi yoyote, kalipe deni tupate hela ya kuwahudumia Watanzania. Hapa Arusha TANESCO anadai bilioni 7.7. TANESCO anadai wateja wake 7.7 billion shillings. Wanaodaiwa mara nyingi si wananchi wadogo wadogo hawa, lakini taasisi za serikali na wawekezaji wanaojiita wawekezaji wakubwa. Ukiwakatia umeme wanakuambia unanikatia umeme, unaua ajira. Wepesi kwenye kujificha kwenye ajira, wepesi kujificha kwenye kulipa kodi. Umeme ukikata, hao wa kwanza kumlaumu TANESCO, hatuletei umeme. TANESCO anahitaji fedha, fedha hiyo aipate awekeze, hiyo akiwekeza awapatie umeme wa Tanzania. Kuna mchezo umerudi wa kuhujumu miundombinu yetu. Jana nimekutana na mkurugenzi wa Dar es Salaam. Wameniambia, waziri, tuna shida kubwa, kuna wizi mpya umetokea. Watu wanaenda kwenye mashine zetu transformer, wanaiba kopa mle ndani na mafuta. Kigamboni imetokea na maeneo mengine yametokea. Kwa leo mpaka jana nimepewa taarifa kuna matukio ya namna hiyo 14 kwa ukanda wa Pwani ya kuharibu ama kuhujumu miundombinu yetu ya TANESCO. Umeme ukikosa, hataonekana yule aliyeiba waya kwenye transformer, ataonekana TANESCO. Na TANESCO atakapochukua hatua watasema TANESCO anaonea mtu. Nataka niwaombe wale wanaodhani kwamba serikali itasimama hapa kulalamika juu ya watu wanaohujumu miundombinu, hilo jambo limepitwa na wakati, ni jambo la muda mfupi sana. Tutaendesha msako. Tunawafahamu wale ambao watatupa taarifa, wale wachache tuliowapata watatupa taarifa kuwapata wengine, na tutakapowapata sheria zitachukua mkondo wake. Hatuwezi kuwapeleka Watanzania kwenye giza kwa sababu ya tamaa ya watu wachache wanaotaka fedha ya haraka huku wakihujumu miundombinu yetu. Hili ninalisema Arusha, ninalisema mahali pengine, ninalisema ili watu wa Arusha tulinde miundombinu hii iliyojengwa. Substation hii iliyojengwa kwa mabilioni ya pesa, katokea jamaa kamoja mahali fulani kwa njaa zake, kwa tamaa zake kaharibu, halafu wote tukose umeme. Mwisho wa siku tunaonekana wote hatuna maana. Hili tutalisimamia. Na TANESCO kwenye habari ya kulinda mazingira, kwenye habari ya kulinda miundombinu yenu, msibaki kwenye siti ya kusubiri, ninyi muwe mbele. Shirikianeni na Wizara ya Mazingira, shirikianeni na NEMC, wote kwa pamoja tusimamie mazingira ya nchi hii, tusimamie miundombinu. Kabla hatujamlaumu TANESCO kutokuwapa umeme watu, tuwalaumu wanaotukwamisha kwenye haya mambo matatu niliyoyataja, ya kimazingira, ya uhujumu wa miundombinu na madeni yasiyolipwa.